Nashukuru. Kwa majina naitwa Philbert Aule, ni mkufunzi wa masuala ya Hospitality and Tourism katika chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management, kwa ufupi KITM, ambacho kinapatikana Mwenge mkabala na uwanja wa mpira wa miguu wa KMC. Lengo kubwa la kuja hapa katika viwanja hivi vya Sabasaba ni kuwaalika ndugu wa Tanzania wenzetu wafahamu, najua chuo chetu ni maarufu, lakini tuwafahamishe kwamba hasa nini tunachokifanya sisi Kilimanjaro, lakini tunawaalika katika mihula yetu mipya inayoanza ya mwezi wa 7 na mwezi wa 10. Kwanza kabisa chuo chetu cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management tumegawanyika katika idara kuu tatu. Tuna idara tunaita Hospitality Management Department, ambapo ndani yake humo tunatoa kozi mbalimbali kwa ngazi ya cheti na diploma, ikiwemo kozi ya Hotel and Tourism Management, kozi ya Hotel Management, kozi ya Food Production, lakini pia kozi ya Front Office Operation. Lakini pia tumegawanyika katika idara ya pili inayoitwa Computing and Informatics. Humo ni masuala yote ya tehama ikisindikizwa na kozi ndogo ndogo kama vile video production na kadhalika. Lakini pia tuna idara ya Business Management Department ambapo ndani yake kuna Procurement and Supply, Business Administration and Accountants. Kwa hiyo kozi hizo zote ndo zinakuja kuzalisha sasa hii KITM. Hivyo tunawakaribisha watu especially katika kozi hizi za ngazi ya cheti ambayo tunapokea kuanzia mwezi wa 7 tunakaribisha, lakini pia mwezi wa 10 kwa ngazi ya cheti chini ya NACTVET pamoja na diploma tunawakaribisha. Hivyo lengo kubwa ni kuja kuwaeleza nini hasa tunakifanya Kilimanjaro, lakini kuwakaribisha, lakini kuwapa fursa na ofa mbalimbali ambazo tumezitoa hususan katika kipindi hiki cha Sabasaba.
Labda kikubwa kama Mtanzania akimleta mtoto wake kusoma hapa, ambacho atajivunia kwamba nimesoma Kilimanjaro Institute na nimetoka na matarajio haya na haya. Nini kikubwa ambacho kinakuwa tofauti na vyuo vingine ambavyo nyinyi sasa mmekuja kuwashawishi kwa Tanzania?
Sahihi kabisa, swali zuri. Sisi Kilimanjaro, cha kwanza tunamjenga katika ujuzi, katika vitendo hasa. Kwa hiyo tutampa asilimia 30 za darasani, lakini asilimia 70 za vitendo. Kwa hiyo tunamtengeneza huyu mtu akitoka hapa akienda kwenye soko la ajira aweze kuajirika, aweze kufanya kile kitu kwa utaalamu zaidi. Kwa hiyo sisi hasa tunamtengeneza mtu katika competence based aweze kwenda kule mtaani kufanya. Kwa hiyo mazingira yetu ni mazuri, wakufunzi ni wataalamu, vifaa vyetu vya kisasa ambavyo vitamwezesha sasa huyu mwanafunzi aweze kutoka hapa akiwa ni mtaalamu na aweze kuwa nuru katika soko la ajira.
Ukiangalia masuala ya tourism ambayo ndo hasa idara yako kubwa ambayo unaisimamia katika chuo hiki, na sasa hivi tukiangalia Mama Samia Suluhu Hassan amekuwa akifanya jitihada kubwa sana ya kutangaza utalii wa Tanzania. Na unawaambia nini Watanzania ambao bado hawajui kuna fursa hapa sasa, kama chuo chenu tayari kitaenda kuwaibua Watanzania wanufaike na fursa hizo ambazo utaona watalii wengi wameongezeka sasa?
Kweli, kama ulivyosema mheshimiwa wetu Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amefungua njia especially katika masuala mazima ya Royal Tour, na amekuwa akiencourage. Hata kuna wakati Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa alisema watu waende VETA wakasoma wakajiendeleza hata kama na degree. Lakini nikirudi hasa katika point ulioniambia, utalii sasa hivi katika nchi yetu umekuwa kiasi kikubwa, na ndio maana sisi kama chuo tukalazimika ndani ya mwaka huu tukaanzisha kozi yetu mpya inaitwa Hotel and Tourism. Zamani tulikuwa tuna hotel peke yake, lakini baada ya Mama Samia Suluhu Hassan kwenda kuboresha katika sekta hii ya utalii, tukawiwa na sisi tuweze kuongeza kozi, tuweze kutengeneza fursa katika eneo hilo kwa vijana wetu wa Tanzania. Kwa hiyo wanapata fursa, wanaajiriwa matanapa huko, hotels kubwa kubwa, kampuni mbalimbali za kiutalii. Hivyo sisi Kilimanjaro tunahakikisha tunawafundisha vizuri na tunawapeleka katika maeneo ya kufanya field ambayo yatawapa mwanga wa kwenda kupata ajira. Ndio.
Tangu filamu ya Mama Royal Tour au ya Mama Samia Suluhu Hassan kuhusiana na Royal Tour ilivyoanza, nadhani kasi ya Watanzania wengi hasa vijana kwenda sasa kukimbilia katika mafunzo haya ya teknolojia au mafunzo haya ya utalii imekuwaje ukilinganisha na zamani kabla ya kuanzisha chuo hiki?
Kwa kweli kasi imeongezeka, na tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais pamoja na Wizara ya Maliasili na Utalii ambayo inasimamia kitengo hicho. Kwa kweli sasa hivi watu wameanza kuelewa ni namna gani, especially vijana. Hata ukija chuoni kwetu watu vijana wanaosoma Hotel and Tourism Management, Hotel Management, wengi wao ni vijana chini ya miaka 25, sio? Kwa hiyo tunashukuru sana serikali na rais alivyo encourage, na tunatumai vijana watazidi kuwa encourage, kupata ile encouragement zaidi, waweze kuja kuongezeka, waje katika chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management, lakini pia waendelee kuona kwamba katika eneo zima la utalii kuna fursa ya kuajiriwa. Ndio.
Na tafiti mlizozifanya kabla ya kuanzisha subject hii katika chuo chenu ni
Pia tumewiwa zaidi kuanzisha kozi hizi ambazo tuko chini ya VETA na NACTE, hasa kuwatengeneza watu katika vitendo kama ukizingatia kauli ya Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa Ambapo aliweza kuhamasisha kwamba watu wajifunze zaidi kazi kwa vitendo. Hata ukiwa na degree ni vizuri ukawa na kazi za ujuzi. Hivyo tulivyoona watu wengi wana degree wanasoma, lakini wengi hawana uwezo wa kuonyesha biashara ndogo ndogo na kufanya kwa vitendo. Sisi kama Kilimanjaro tukawiwa kuhakikisha kama tunaanzisha kozi hizi na tunaboresha ili kuendana sawa na kauli ya serikali ambayo inaongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan. Lakini vile vile chuo chetu kimesajiliwa na NACTVET tangu mwaka 2011. Usajili wa moja kwa moja, yani tunasema full accreditation, na hatuna changamoto yoyote. Ukiingia katika mifumo, ukisearch Kilimanjaro Institute of Technology and Management utatukuta hapo. Kwa wale ambao wanajiunga katika mfumo wa NACTVET lazima wapitie mfumo, lakini kwa wale ambao wanajiunga kwa kozi za VETA wanatakiwa kufika pale chuoni au wakatembelea kwenye banda letu la Sabasaba hapa katika hema la Wizara ya Kilimo. Katika ujuzi, katika vitendo hasa. Kwa hiyo tutampa asilimia 30 za darasani, lakini asilimia 70 za vitendo. Kwa hiyo tunamtengeneza huyu mtu akitoka hapa akienda kwenye soko la ajira aweze kuajirika, aweze kufanya kile kitu kwa utaalamu zaidi. Kwa hiyo sisi hasa tunamtengeneza mtu katika competence based aweze kwenda kule mtaani kufanya. Kwa hiyo mazingira yetu ni mazuri, wakufunzi ni wataalamu, vifaa vyetu vya kisasa ambavyo vitamwezesha sasa huyu mwanafunzi aweze kutoka hapa akiwa ni mtaalamu na aweze kuwa nuru katika soko la ajira.
Tukiangalia masuala ya tourism ambayo ndo hasa idara yako kubwa ambayo unaisimamia katika chuo hiki, na sasa hivi tukiangalia Mama Samia Suluhu Hassan amekuwa akifanya jitihada kubwa sana ya kutangaza utalii wa Tanzania. Na unawaambia nini Watanzania ambao bado hawajui kuna fursa hapa sasa, kama chuo chenu tayari kitaenda kuwaibua Watanzania wanufaike na fursa hizo ambazo utaona watalii wengi wameongezeka sasa,
Kweli kama ulivyosema Mheshimiwa wetu Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amefungua njia especially katika masuala mazima ya Royal Tour, na amekuwa akiencourage. Hata kuna wakati Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa alisema watu waende VETA wakasoma wakajiendeleza hata kama na degree. Lakini nikirudi hasa katika point ulioniambia, utalii sasa hivi katika nchi yetu umekuwa kiasi kikubwa, na ndio maana sisi kama chuo tukalazimika ndani ya mwaka huu tukaanzisha kozi yetu mpya inaitwa Hotel and Tourism. Zamani tulikuwa tuna hotel peke yake, lakini baada ya Mama Samia Suluhu Hassan kwenda kuboresha katika sekta hii ya utalii, tukawiwa na sisi tuweze kuongeza kozi, tuweze kutengeneza fursa katika eneo hilo kwa vijana wetu wa Tanzania.
au nini ambacho mmekuwa sasa tukianzisha fursa hii inaweza tukaongeza mwangazi kutoka katika asilimia fulani tukaona Watanzania na kwenda mbele, hasa katika swala la tourism?
Kwanza kabisa tutambue, unavyozungumzia utalii ndio unazungumzia kitovu cha mapato katika nchi nyingi duniani ikiwemo na nchi yetu Tanzania. Hata wakati wa corona tulipata changamoto sana, sio? Kwa hiyo tulipoiangalia hii fursa na tulivyoona Mheshimiwa Rais Mama Samia kwamba tayari ameonyesha nia kukataka kutoa support katika eneo hilo, sio? Kwa hiyo na sisi kama chuo tukawiwa, lakini tukiangalia pia katika nchi yetu kuna fursa nyingi, kuna taasisi nyingi za kiutalii, kuna mahoteli mengi, sio? Kuna migahawa mingi ambayo yote hiyo inahitaji watu ambao wana taaluma ya masuala ya hoteli na utalii, yani hotel and tourism. Hivyo sisi kama chuo tukaona sasa tuweze kupata ithibati rasmi katika eneo hilo na tuweze kutoa hiyo kozi na kuwasaidia wanafunzi wetu na vijana wa Kitanzania waweze kupata hiyo fursa. Na vile vile ukisoma masuala haya ya utalii unaweza kwenda kufanya kazi vile vile katika nje ya nchi. Ndio.
Na nini cha kuzingatia hasa kigezo kinachohitajika katika kujiunga na kozi hiyo mpya ambayo umeanza?
Safi sana. Kwa kozi ya hotel management hiyo, kwa sababu ni kozi ambayo ndani yake kuna zile tunasema mini subject ndogo ndogo, mambo ya upishi, mambo ya usafi, mambo ya front office, mambo ya uhudumiaji. Hiyo watu waangaliaji qualification au vile viwango vya kidato cha nne. Lakini kwa hotel and tourism ambayo iko chini ya NACTVET, hapo tunahitaji walau mtu awe na pasi 4 za kidato cha 4, yani maana yake D4, ama awe na cheti cha kozi yoyote inayotambulika na NACTVET. Basi hapo akifanya udahili katika mfumo wetu wa chuo ataweza kupokelewa na kujiunga na kozi hiyo. Inaanza tutasema intake yake inaanza mwezi wa 10. Kwa hiyo kuanzia mwezi wa 8 kwenda wa 9 dirisha itakuwa wazi, tunakaribisha wote. Naitwa Philbert Haule, ni mkufunzi wa idara ya Hospitality and Tourism.